Naam, kumekucha na mashambulizi makali kwelikweli ya Urusi ambayo yanaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Ndege za kijeshi aina ya helikopta basi zimeendelea kuvurumisha makombora ya kutosha huko kunako misitu ambako mara kwa mara milipuko mbalimbali imeendelea kusikika, na ndege hii ya kijeshi ambayo imeonekana kuvurumisha makombora ya kutosha zaidi huko Bakhmut katika misitu huku ambako vikosi vya Kiukraine vimekuwa vikifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Basi ndege hii imeenda kufutilia mbali kikosi cha Ukraine ambacho kimeutumia msitu huu. Basi hichi ni kichapo ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, hichi ni kipondo ambacho kinaendelea huko kunako misitu ambako vikosi vya Kiukraine mara kwa mara vimekuwa vikitumia msitu kufanya mashambulizi. Basi hivi ndivyo ndege ya Urusi ilivyofanya mashambulizi ya kutosha katika maeneo hayo. Lakini pia vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kusogea katika maeneo hayo, na hii ikiwa ni moja kati ya hatua ya kusafisha maeneo hayo na kuhakikisha kwamba yanakuwa mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC ili waendelee kusonga mbele. Basi hivyo imewalazimu kufanya mashambulizi ya anga, na haya mashambulizi yamemaliza kabisa vikosi ambavyo vilikuwa vinasumbua katika misitu hiyo. Lakini pia kwingineko ni kwamba moja kati ya wanajeshi ambao ni wanajeshi wa Wagner PMC, basi kombora limerushwa na kulipuka karibu yake, lakini amenusurika. Tizama kipande hichi utaona namna ambavyo ameripuriwa, na hii ikiwa ni kazi ya drones ambazo Ukraine wanazitumia hivi sasa. Basi wamemlenga mwanajeshi huyu wa Urusi ambaye alikuwa ametulizana kama unapata kuona kwenye picha hii, lakini drones baada ya kumuona ikaangusha kombora, kombora hilo likalipuka jirani yake, lakini mwanajeshi huyo alinusurika na kuondoka mahali hapo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Mashambulizi ya drones mara kwa mara yameendelea kuwa gumzo katika uwanja wa kivita, lakini hii ni moja kati ya drones ambayo imeferi kurenga na kumteketeza mwanajeshi huyu wa Wagner PMC, lakini hichi ndicho ambacho kimetokea baada ya mwanajeshi huyo kurengwa. Tizama kipande hichi sasa. Basi hivi ndivyo alivyoripuliwa mwanajeshi huyu wa Urusi katika kikosi cha Wagner PMC, lakini amenusurika kama unapata kuona hapo na kwenda zake, na hichi ndicho ambacho kimetokea jirani yake. Basi ni mlipuko kutoka kwa kombora ambalo limerushwa na drones ya Kiukraine. Hichi kimefanya video hii kutrendi katika mitandao ya kijamii, nami nikaona ni bora nikakuletea. Lakini pia kwingineko ni kwamba huko Donbas bado kumeendelea kuwa na msako mkali katika maeneo mbalimbali ambayo vikosi vya Kiukraine mara kwa mara vimekuwa vikifanya mashambulizi kwa siri. Basi hivi sasa msako mkali unaendelea katika maeneo haya na vikosi vya Urusi basi viko makini kabisa katika kutafuta wanajeshi waliobakia bakia. Kama unapata kuona hapa, hii ni hali ya kawaida kabisa katika nchi ya Ukraine ama mikoa ambayo imeendelea kuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, basi hali haieleweki kama unapata kuona hapa. Basi haya ndiyo ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine. Kwa uhalisia kabisa maeneo haya basi kwa sasa kutokana na vita ambavyo vinaendelea hayafai kabisa mtu kuishi, yani mwanadamu kuishi. Lakini kama tunavyopata kuona kwamba operation hii imekuwa ni operation ya tofauti kabisa na haijawahi kutokea katika historia ya ulimwengu huu, kitu ambacho kimepelekea mnyukano wa Urusi na Ukraine ukawa ni mnyukano wa dunia nzima kutokana na namna ambavyo ugumu wa maisha unaendelea katika pande zote, hususan ni huko Ulaya Magharibi ambako mara kwa mara tumeshuhudia maandamano makali yakiendelea kutokana na vita ama mzozo ambao unaendelea hapa nchini Ukraine. Na hapa ni moja kati ya maeneo ambayo yameshambuliwa vikali na vikosi vya Urusi na Ukraine, yani hapa wamenyukana sana. Basi na haya ni mazingira kama unapata kuyaona hapa yameharibiwa vibaya mno. Naam, kwingineko.
Ni kwamba Wagner PMC hivi sasa wana waruhusu wa Afrika kujiunga na kikosi hicho cha Wagner PMC, na kama unapata kuona hapa basi vikosi vya Wagner PMC vinaungana na vikosi vya Afrika na kuwa kikosi cha Wagner PMC kama unapata kuona hapa. Kwa hiyo wa Afrika wameendelea kupewa kipaumbele zaidi katika kujiunga kikosini humo, na tulipata kushuhudia pia Wamarekani wanahitaji kujiunga na kikosi hicho cha Wagner PMC, lakini Wagner PMC wameendelea kuwapa kipaumbele zaidi wa Afrika, kwa maana kwamba wa Marekani yamkini wakaingiza mamluki ndani ya kikosi hicho na mwisho wa siku kupelekea uhasi mkubwa. Hivyo hivi sasa Wagner PMC wameendelea kuwachukua wa Afrika na kuwaunga katika kikosi hicho, na hii ni hiari ya Mwafrika mwenyewe ambaye anahitaji kujiunga, basi nafasi zipo kabisa kabisa. Lakini Wamarekani huku ambao wanahitaji kujiunga na Wagner PMC wanaendelea kuchunguzwa kwa ukaribu zaidi, yamkini wakaendelea kujiunga katika kikosi hicho, lakini masharti magumu zaidi kutokana na kwamba huko Wamarekani wanaweza kawa wanapitisha mamluki kuingia katika kikosi hicho cha Wagner PMC. Wagner PMC kikosi ambacho kinaendelea kufanya vizuri katika uwanja wa kivita pale nchini Ukraine, na imejidhorea umaarufu mkubwa kiasi kwamba wa Marekani wengi zaidi wanahitaji kujiunga katika kikosi hicho kutokana na namna ambavyo kinapata sifa kubwa ulimwenguni, na hii imepelekea watu wengi kuhitaji kujiunga katika kikosi hicho ili na wao waendelee kuwekeza nguvu zao pale katika kikosi cha Wagner PMC. Lakini pia kwingineko ni kwamba ndege ya Urusi ilipokuwa ikisafiri basi kindege cha Marekani kidogo hichi kikawa kinasogea sogea, kimepigwa vibaya mno. Kwa maana hiyo Wamarekani wamepoteza ndege yao hii ya kivita ambayo imeripuliwa na ndege ya Urusi, kitu ambacho kimefanya Marekani kujilaumu kwamba waliruhusu Urusi ishambulie ndege yao ndani ya mipaka yao. Kwa maana hiyo ndege ya Urusi wa Marekani wanadai ya kwamba ilivuka mipaka, na hata hivyo hii ndege ya Marekani ilikuwa inaenda kuzuia, basi ikaripuliwa, kitu ambacho Wamarekani wanajilaumu kwamba kwa nini hawakuzuia mashambulizi haya. Na ndege hii ya kijeshi ya Urusi basi ilitekeleza mara moja shambulizi kwa ndege hiyo ambayo ilionekana inaivizia ndege ya Urusi. Hivyo kuripuliwa kwa ndege hii kumeongeza mvutano baina ya Urusi na Marekani, na hii inaonyesha wazi ni kwamba hakuna utani kati yao wala hawachekeani, kitu ambacho ndege hii ya Urusi imefanya basi ni wazi kuonyesha kwamba hahitaji mazoea kabisa na Marekani. Na Marekani hivi sasa wanaendelea kujiuliza kulikoni ndege yao imeripuliwa ndani ya mipaka yao, na hivi karibuni yamkini tukaona mipaka ya Marekani na Urusi basi ikawa ina mivutano ya mara kwa mara kutokana na shambulizi hili. Ndege hii iliyoripuliwa basi ni wazi kwamba Marekani haijakubali kitendo hiki, lakini imeendelea kulaumu kwamba Urusi imeshambulia ndege hii ikiwa ndani ya mipaka ya Marekani. Kwa maana hiyo wanasema kwamba ndege ya Urusi ilivuka mipaka na kuingia Marekani, kitu ambacho kinaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu na kuchunguzwa kwa ukaribu zaidi. Je, ni nani alizidi katika mipaka wa mwenzie? Kwa maana kwamba Urusi mpaka inashambulia ndege hii ilikuwaje? Basi hichi ndicho ambacho kimetokea katika mipaka ya Marekani na Urusi. Basi hawa watu wameripuana huko, na sasa habari ambazo zina trendi basi ni tukio kama hilo la kuripuliwa ndege ya Kimarekani na ndege ya Urusi. Na hii ni moja kati ya ndege ambayo imeonekana kuwa na teknolojia kubwa zaidi mpaka imeripua hii ndege ya Marekani. Ndege hii ya Marekani ambayo ina ufanisi mkubwa kufanya mashambulizi basi imekutana na kipigo cha mbwa koko kutoka kwa ndege ya Urusi. Hii ni wazi kwamba Urusi pia ina ndege hatari zaidi ulimwenguni na si Marekani peke yake mwenye ndege hatari. Basi hicho ndicho ambacho kimejiri. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali.
Habari ambazo tunaendelea kuwekea hapa.
Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kukutana na wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali. Kama unapata kuona hapa, wanajeshi hawa wameuawa na kukutwa wana vitambulisho vya nchi ambazo wametoka. Hii imeonyesha wazi ya kwamba Urusi iko kwenye vita ya tatu ya dunia. Kama unapata kuona hapo, vitambulisho hivi ni vya wanajeshi ambao wamepata kufariki. Hapo kuna nchi nyingi ambazo zimeendelea kupambana nyuma ya Ukraine, na huu ni uthibitisho ya kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kukutana na changamoto ya wanajeshi mbalimbali, na kila tunapoona kuna mashambulizi mapya kutoka kwa vikosi vya Ukraine, basi ni wazi ya kwamba vikosi ambao vinafanya mashambulizi hayo kwa ufanisi mkubwa ni vikosi vya NATO, na ndio maana tunaona kwamba mara kwa mara mashambulizi ya teknolojia hususan drones hizi basi yameendelea kushamiri katika uwanja wa kivita, lakini kumbe wanaofanya vile ni wanajeshi ambao wana mafunzo ya kutosha kutoka Marekani na mataifa
mengine yanayotoka chini ya nchi ambazo zimejiunga na Umoja wa Ulaya ama niseme NATO. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Kwa maana hiyo, Urusi bado inaendelea kupambana vita ya tatu ya dunia. Wakati wengine wakingoja vita ya tatu ya dunia, basi Urusi walikwisha kuanza vita ya tatu ya dunia tangu walipoanza operation pale nchini Ukraine. Na kufuatia kupata vitambulisho hivi ambavyo vinaonyesha mataifa mbalimbali, basi ni wazi ya kwamba Urusi inapambana vita ya tatu ya dunia katika uwanja wa kivita pale nchini Ukraine. Na operation ambayo inazidi kuendelea kila siku inaendelea kuongeza mvutano na mataifa ya magharibi kutokana kwamba kile ambacho taifa la Urusi linakifanya pale nchini Ukraine basi ndicho kinafanya mataifa magharibi waendelee kutuma mamluki ili waendelee kufanya mashambulizi na kuisaidia Ukraine, kitu ambacho kinaendelea kuongeza mvutano zaidi katika uwanja wa kivita. Na hichi pia kinaweza kupelekea Urusi kulipua nchi mbalimbali za Ulaya kutokana kwamba na zenyewe zinashiriki vema katika mzozo huu.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Channel yetu ni hiyo ya kwanza.